Na mtazamaji wa Trend TV, bwana, baada ya kutengana kwa muda kidogo kati ya DIAMOND Platnumz na mwanadada ZUCHU, tunafahamu kwamba hawa bwana ni mtu na mpenzi wake, na nimesema kwamba baada ya kutengana kwa muda kidogo kutokana na kwamba issue ambayo labda huenda ulikuwa huifahamu ni kwamba DIAMOND bwana alikuwa na mizunguko yake, alikuwa ratiba zake tulikuwa tunaona jinsi alivyokuwa yuko busy, yuko very occupied, lakini at the end of the day akaja akapata hii fursa, na fursa hii bwana ameitumia vyema. Tunafahamu kwamba mara tu baada ya DIAMOND kuwepo hapa Tanzania, ZUCHU yeye ilibidi ZUCHU aende Kenya akaperform katika zile fainali za CHAN. Sasa kwa bahati nzuri ni kwamba ZUCHU amerejea Tanzania kutoka Kenya na DIAMOND naye pia yuko Bongo, kwa hiyo wamelink up, wamekutana tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo walikuwa kidogo wametengana kutokana na majukumu ya kisanii kama tunavyoelewa katika sanaa yao, walikuwa na majukumu tofauti tofauti, kila mtu alikuwa yuko katika location tofauti na mwenzie, lakini wamelink up na wote wamepata nafasi ya kwenda kuperform pamoja huko Mbeya. Maana tunakumbuka kwamba wakati wa uzinduzi katika uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi jijini Dar es Salaam pale viwanja vya Kawe Tanganyika Packers, ni kwamba ZUCHU hakuwepo, alikuwa yuko Kenya kwa ajili ya maandalizi ya fainali zile za kombe la CHAN. Kwa hiyo baada ya majukumu yale, ZUCHU ameshirikiana au ameungana na DIAMOND, wameenda pamoja Mbeya, na video zimevuja wakiwa wako airport. Video zimevuja na page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na hii issue, na hii ilikuwa ni moment ambayo DIAMOND alivyotoka tu katika party ya Jux moja kwa moja na nguo zake zile zile, kanzu yake nyeupe na kofia yake nyeupe, vyote hivyo alinyosha moja kwa moja kwenda kuelekea pande za Mbeya, na ZUCHU naye pia tukamuona airport. Kwa hiyo video zimesambaa sana mitandaoni, zimevuja, kuna mtu alirekodi kwa siri nadhani. So hapa kuna mtu anasema bwana, mama wa WCB na mama na baba wa WCB sijui wanaenda wapi tena. Kuna wadau hapa walikuwa wanauliza, lakini hii ilikuwa ni safari ya Mbeya au bwana. Lakini kuachana na hiyo, tukaja tukapata tena video zingine ambazo zinaonyesha wawili hawa wakiwa pamoja tayari huko mkoani Mbeya katika show ya kampeni za CCM. Umeona bwana eh? Kwa hapa baada ya hizi video kusambaa mtandaoni, kuna wadau hapa wamekuja wameuliza kwamba bwana, hapa mama na baba wa Wasafi wanaenda wapi? Kuna mtu hapa amekuja kucomment kwamba wanaenda kufanya zao kazi. Kwa mtu kwamba bwana ZUCHU aache kujichubua na huyo bwana wake aache kabisa kututukana. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, hao ndo wafanyakazi namba moja Tanzania, wamependezana. Kwa mtu amesema wao ndo watu wangu wa nguvu. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana Chibu Dangote, Mungu awe nawe. Kwa mtu anasema mashallah, nawapenda kupita maelezo. Comment hizo za wadau. Lakini kuachana na hiyo, kwa wale ambao walikuwa wanauliza kwamba wanaenda wapi, kuna video pia nyingine zimesambaa zikiwa zinaonyesha wakiwa wako pamoja huko mkoani Mbeya. Umeona bwana na page zimelipuka nyingi sana kiukweli, wakiwa wameripoti kuhusiana na swala hilo la kuonekana kwa DIAMOND Platnumz na bibie ZUCHU pande za Mbeya. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa kuna page hapa wameandika kwamba naombeni mumuite yule aliyekisiwa aone ZUCHU, amuone ZUCHU na mume wake. Huyu ameandika hivi kutokana na kwamba kuna bidada hivi karibuni hata jana na leo tumemzungumzia akiwa anaelezea kuhusiana na kwamba yeye alilink up na DIAMOND Platnumz na DIAMOND akambusu. Yani alikiss na DIAMOND katika ile party ile ile ya Jux, siku ile birthday ya Jux, ni kwamba kuna mrembo bwana alihudhuria na yeye katika party hiyo na alipata nafasi ya kukutana na DIAMOND Platnumz na DIAMOND inasemekana kwamba alimbusu. Kwa hiyo sasa huyo binti akaja akaelezea hiyo story yote Instagram akiwa anaelezea jinsi ambavyo alivyokutana na DIAMOND mpaka akambusu. Sasa watu walihisi kwamba huenda penzi la DIAMOND Platnumz na ZUCHU likawa limeyumba kutokana na hizo story za huyo binti alizoziweka bayana, lakini at the end of the day bwana, mambo hayajawa hivyo. Tumewaona wako huko Dodoma wamepakatana, wameonyesha kwamba bado wanapendana kama kawaida, mashallah, mambo yao safi kabisa. Au vipi bwana kama ulikuwa labda hujasikia hiyo issue ya huyo dada aliyesema kwamba yeye na DIAMOND walipata nafasi ya kubusiana, hebu sikiliza hapa kidogo kwa ufupi, alafu nikuelezee jinsi ambavyo page zimeripoti baada ya kuonekana ZUCHU na DIAMOND wakiwa pamoja huko Mbeya.
Tukasimama hapa. Ndio hivyo. Akatuuliza like mnakunywa nini? Nikamwambia champagne, champagne gani? Tukaagiza Moet. Alafu unajua Moet yetu walikunywa hadi wale wadada wale wa kule pembeni.
Yaani sisi tunaona
Sisi tumekunywa glasi moja moja.
Yaani moja ilikuisha ndo basi.
Zimenywewa na watu wengine.
Mimi kwangu limwagika ni ndo basi. Ila hiyo mpaka.
Na ndio maana akawa anataka kufanyaje kutumiminia, kwa sababu wale kule si wasingeongezewa vinywaji, kwa akawa ana depend sisi vinywaji vyetu vikiisha, tukitaka vingine ndo anywe na wale kule.
Ilikuja mbili lakini tuliambulia glasi moja moja.
Glasi moja moja, imagine. Basi nakwambia the guy alinikosha pale alivyonipa ile cup nimshikia. I was like, huh.
The D.
Yeah. Alikuwa amekaa pale juu na wenzio wanacheza, wanakunywa, wanapiga picha. Akaniambia shika this cup, nikawa nimemshikia. Akaniambia nipe.
Iko very romantic yule mtoto.
Umeona sidanganyi?
Iko very romantic. Yaani umeona jana. Hata alipomwambia mkaka tuondokeni.
Eh.
Yule mkaka akatutanguliza kwanza sisi, akapata yeye.
Tumetanguliza tukabebwa mkono kwanza, tukashikwa mkono, twendeni.
Akapata yeye. Wadada wote aliwaacha pale.
Wadada wote wakabaki kule nyuma, ndo anakuja kuambia haya, tajiri anaondoka na nyie ndoke, I mean twendeni.
Wanashangaa.
Tukabadilisha location huko sasa, ndo mambo tele tele. Alikuwa hataki nikae, nataka tuchezage. Nikamwambia sasa mimi sijazoea kucheza mdundiko. Eh, we kissed in front of people. Afu unajua a lot of girls pale walikuwa wanamtaka. Especially
Angalia kwanza, yani huyu mwanamke.
Yeah, so huyo ndo mdada ambaye alikuwa amesimulia kwamba alipata nafasi ya kukutana na Diamond, alilink up na akamkiss. So baada ya hayo yote kuhappen bwana, ni kwamba baada ya kuonekana ZUCHU akiwa yuko na DIAMOND, page kibao zimeripoti kwamba penzi lao bwana liko bado strong wala halijayumba hata kidogo. Kuna mtu amesema kwamba bwana Masimba and ZUCHU earlier today in Mbeya. Page nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana msanii wa muziki wa Bongo Flava ZUCHU akiwa na mpenzi wake DIAMOND Platnumz. Page nyingine tena hii hapa ameandika the same thing kwamba nikajua kwamba migomba miwili inapigwa na upepo inazunguka zunguka. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana mpaka wanafanana sasa hivi au ni macho yangu tu, kumbe safari pia ile ilikuwa ni ya Mbeya. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana ZUCHU na mume wake bwana ana enjoy maisha huko Mbeya. Haya, page nyingine hii hapa wameandika the same thing. Bwana naona almost kila sehemu wameandika hivyo hivyo kwamba ni ZUCHU na DIAMOND mwanzo mwisho. Wametrend kweli kweli baada ya kuonekana kwamba pamoja na drama na story kibao ambazo zilikuwa zina trend huko mtandaoni kwamba DIAMOND amembusu msichana mwingine, lakini tunaona kwamba penzi lao halijayumba na bado anapendana to the maximum kama the way ambavyo hizo video zilizosambaa zinavyoonyesha. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.